Twende mbele tukilikamata Nipashe Mwanga wa Jamii. Hili Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limechapisha habari iliyopewa uzito wa juu hapa, ikionekana kwa wino mweusi ikisomeka mafanikio makubwa, Muhimbili yafanya upasuaji kupunguza matumbo makubwa, na wanatumia dakika 30 tu hadi 90 kuweza kuhakikisha kwamba upasuaji huu wa watu wenye matumbo makubwa unafanikiwa.
Shughuli imeisha.
Sasa hawa watu wenye matumbo, unajua kila mtu ukisema wewe una tumbo kubwa anakataa. Sasa mwenye tumbo kubwa ni nani?
Ni nani?
Nani ana tumbo kubwa?
Kwani ni sifa kuwa na tumbo kubwa? Na hujui kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamnyima, yani mimi nikianza tu kwa wanawake, kitu ambacho kinaweza kikamnyima mtu raha na hata usingizi pia ni akiambiwa una tumbo kubwa.
Ndio. Tumbo kubwa.
Akiambiwa.
Hilo tumbo hilo,
Ila akiwa nalo afu asiambiwe.
Ila akiwa nalo
Yani unajua kuna muda ambao inawezekana wewe mwenyewe ukawa unajiona uko sawa kulingana na mwili wako.
kabisa.
Unaweza ukajitazama na ukajua kwamba mimi ni mnene.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini tumbo langu, kuna mtu labda anaweza akakwambia tumbo lako linaendana na mwili wako. Lakini kuna mtu huyo atakuja kuharibu hali ya hewa, atakwambia hey, hilo tumbo.
Yaani huyo ananyosha.
Umeelewa? Hilo tumbo. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo panaanzia
Ndio.
Tafrani inaanzia.
tatizo. Yes.
Mimi ni wape pole sana wale ambao wana matumbo makubwa halafu yanawauma.
Yanawauma kwa maana gani?
Ni kwamba anaweza kaa akiligusa namna hii linauma.
Aha.
Ila kwa wale wenye matumbo makubwa yasiyouma, mimi niwaambie jamani, hizo juhudi mlizozitumia kuyapata matumbo hayo, basi mzibadilishe, mzigeuze juhudi hizo.
Afya na wewe huwa inakuja tu muda mwingine, wala hujataka, lakini ndo hivyo wewe mwenyewe.
Inakuja.
Kuna mtu anataka kuwa mnene wa namna hiyo kweli? Haiwezekani. Kuna mtu anataka kuwa na tumbo la kiasi hayo, anaambiwa hey, wewe nawe hilo tumbo.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani. Ni vile tu kwamba sasa mtu utafanyaje? Na niamini mimi, wanahangaikaga sana hao watu.
Da.
Yaani wanahangaika sana.
Yeah.
Yaani
Kupunguza matumbo.
Kuyapunguza haya matumbo.
yes, lakini sasa ndo wao wanasema ukiliachia likawa kubwa, kurudi kwenye ile hali yake ni mtiti. Umeelewa vizuri eh?
Shughuli.
Na ndio hicho ambacho sasa Mloganzila wameona kwamba kuna hiyo changamoto.
Ndio.
Sasa tuende nayo hiyo sambamba. Na wanasema kwamba unaweza ukafanywa na ukaendelea na shughuli zako.
Muhuri wa moto.
Kama